Tashi mume wangu, mbona nifanyie hivyo? Kwa nini unipi muda kuongea na wewe? Kumbuka uliniahidi utanipenda, utakuwa na mimi muda wote. Vipi sasa hivi unavyonifanyia? Najisikia vibaya sana. Yaani wewe ni kazi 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 na wewe. Muda wote uko bize. Tofauti na mwanzo Tashi. Ni lini utakuwa na mimi? Tofauti na kipindi cha nyuma. Angalau ulikuwa unanipa muda na ulikuwa unawahi nyumbani, tunapata muda wa kuongea. Lakini sasa hivi hauna muda. Nikikuuliza unaniambia unawahi kazi, nikikuuliza unaniambia unawahi kazi. Usiku ukirudi unaniambia umechoka. Nategemea asubuhi kidogo unaniambia unawahi. Kwa nini? Hupati hata nafasi ya kuongea na mimi eh? Mume wangu. Mimi naongea naona nyamaza. Kwani unisikii? Sawa. Basi niambie. Unataka nani akusaidie majukumu yako? Unataka nani awe ananibembeleza? Awe ananipa muda kuongea naye? Awe ananipa hata nusu saa ya kuwa karibu na mimi? Eh? Naongea na wewe unakaa kimya Tashi. Tashi. Unanifanyia hivyo babangu? Kwani unanifanyia hivyo mume wangu? Huna muda na mimi sasa hivi.
Hebu nisikilize wewe. Hicho anachokihitaji wewe hakiwezekani. Sawa. Alafu kama ukitaka iwe hivyo, chagua moja. Mimi niendelee kubaki hapa nyumbani au niendelee kufanya kazi? Na nikibaki nyumbani hakuna matumizi ya aina yoyote naingia.
Uendelee kazini mume wangu. Lakini sio kwa kuwa hivyo babangu. Naumia, ona. Uliniahidi utanipenda, utakuwa na mimi muda wote. Lakini sivyo ulivyoniahidi Tashi, naumia mimi. Nahitaji hata kidogo tu kuwa na wewe. Mume wangu.
Wema, mpunguza basi hivyo. Kuna vitu vingine usiforce. Sawa? Mimi nakuelewa. Alafu najua ambacho mimi nachokifanya. Nakuelewa.
Tashi mume wangu.
Habari yenu. Sasa mzee wangu, yani hapo hakikisha sana vijana wanaweza. Kwa sababu wewe ndiye anakutegemea hapa.
Kaka.
Halo.
Habari
Fresh tunaambie.
za masiku?
Kama kawa.
Ndugu yangu. Yani usione nimekupigia simu ghafla hivyo, ila tu mwenzako sielewi. Yaani mpaka mtoto kiume mwenzio kwamba na kupigia simu kwamba sielewi, sielewi kweli. Yaani kijijini, yani kilimo kimegoma. Ndo kama hivyo tu, yani nimekula hasara tu, yani mazao yenyewe yamekauka shambani huko. Sasa nikasema bwana, hata ndugu yangu nilikuwa nimekaa hapa nikapita pita pita simu yangu nikaona namba yako, nikakumbuka kwamba ndugu yangu huko mjini. Sasa nikasema kwamba ndugu yangu nikupigie nikwambie bwana ndugu yangu kama kuna kibarua au nini, kama kuna harakati zozote hizi ambazo mimi naweza nikafanya fanya, Ndugu yangu usinitupe, nishike mkono ndugu yangu. Na mimi nije mjini nipambane naangalie utaratibu mwingine, maana kijijini huku tayari tushaona kama mambo yameshaanza kuwa magumu. Yaani nimeona tu bora nikwambie ndugu yangu uweze kunisaidia.
Ba, sasa. Pole sana ndugu yangu. Maisha. Sawa, haina shida. Kama utaweza kujichanga changa na uwe. Wewe njoo tu ndugu yangu. Siwezi nikakutupa bwana.
Swala la nauli haina shida, inapatikana. Yaani hiyo inapatikana kabisa yani. Kwa hiyo mimi kama nauli ninayo, kwa hiyo mimi hata kesho nianze safari, si ndio?
Sawa wewe tu. Yaani ukisema hata kesho, leo ni wewe kuja.
Ah, basi ndugu yangu nashukuru. Basi tegemea ujio wangu.
Na sawa. Ondoa hofu kaka.
Ah, sawa, sawa.
We Jailavu. Jailavu. Hebu naomba uje hapa.
Abe dada.
Ulikuwa umelala. Yaani wewe ulale, mimi mfanya kazi, nije nifanye usafi. Hivi una akili kweli wewe? Una akili kwenye kichwa chako wewe? Kwa mimi nikufanyie kazi mimi, wewe bosi wangu, si ndio?
Hapana dada.
Hapana dada. Huku ndani umefanya usafi?
Ndio dada, nimefanya.
Nimefanya. Vumbi kila mahali, nimegusa vumbi. Hebu angalia mito ilivyokaa hivi. Wewe ndio umefanya usafi huku ndani? Angalia vikombe kule, angalia. Hivi una nini wewe eh?
Nimefanya dada, labda hali ya hewa tu.
Vumbi vumbi, hali ya hewa. Kama ni hali ya hewa, angalia mito ilivyokaa. Angalia. Ona. Hivi nini eh? Afu umeenda chumbani umelala. Ehe, mimi ndio nikafuate mboga sokoni.
Hapana dada, sijamaanisha hivyo.
Kumbe umaanisha nini? Mimi yeye nikachukua mboga sokoni kuletea wewe bosi wangu, nikatekate mboga nipike ule, si ndio?
Hapana dada, naomba unisamehe.
Nisikilize, usiniombe msamaha, usijilie wewe ni malkia wa zamu, sawa eh? Nisikilize kwa makini. Kama umechoka kuishi hapa kwangu, sema uondoke. Niambie uondoke, sio mimi nilale niamke nije nifanye usafi, bosi wangu umelala, nikija ndani kote kuchafu unaniambia umefanya usafi. Kwa hiyo sasa nisikilize kwa makini. Kwa hiyo hela unachukua bure hapa ndani, si ndio?
Hapana dada, naomba unisamehe, nitarudia kufanya usafi.
Umefanya wapi? Mimi natoka chumbani kwangu kila ninapokanyaga michanga. Nakuja kila mahali napopagusa mimi pana mavumbi. Umefanya nini? Hebu niambie. Angalia mito ilivyokaa humu ndani. Kila ninapoangalia naona kumekaa hovyo hovyo. Sasa nilikuwa na haja gani ya kukufuata uje unisaidie kazi ndani? Kumbe kama kazi naweza kufanya peke yangu.
Hapana dada, nitarudia upya kufanya usafi tena, naomba unisamehe, sirudii tena.
Usiniombe msamaha kwa kinafiki mimi. Umenisikia wewe? Wewe unafiki wako huo. Ukuja funga funga mikono hivi unaomba msamaha, sitaki mimi unafiki wako. Umechoka kukaa hapa. Na kama umeanza kupata pata vya wanaume vinakudanganya huko kwamba mimi uniletee ujinga wako pale nitakufukuza. Sijui unanielewa?
Nisamehe dada, nimekuelewa, nitafanya upya.
Sasa mimi naondoka. Nikija nikigusa meza nikikuta ina vumbi, tutajuana.
Nisamehe dada.
Mwanaume wa mtu, tena mume wa ndoa kabisa. Sasa hivi ni saa 5 ya usiku na unarudi nyumbani. Kwa hiyo tuseme hata mafundi wanaokusaidia kazi huko sasa hivi ndo wanaenda nyumbani kwao. Hivyo mwanaume upoje wewe? Au kuna magari mapya yaliingia gereji? Kwa hiyo ndo mkaa mnayakagua. Hivi utabadilika lini wewe mwanaume? Mbona uko romantic na mimi? Mwanaume gani hujui mapenzi kwa mke wako wewe? Ni kazi, kazi, kazi na wewe. Ni lini utakuwa romantic na mimi wewe mwanaume wewe? Yaani wewe ni kurudi nyumbani saa 5, saa 6, sasa hivi saa 6 kasoro tena. Ni mwanaume design gani wewe? Hivi kama umenichoka si uniambie? Niambie niondoke. Mimi kwako nilifuata mapenzi, sijafuata kuja kunyanyasika, mimi nang'atwa na mbu mpaka saa hizi. Mwanaume upo huko si unafanyaje sijui.
Umemaliza?
Yaani mimi naongea na wewe unaniuliza kwamba nimemaliza.
Kuanzia kesho, muda wowote, saa yoyote, tegemea kama kuna ugeni unaingia hapa.
Hivi mwanaume una nini? Mimi ugeni unisaidie nini kwenye maisha yangu? Mimi naongea na wewe masuala ya kwangu mimi na yananihusu mimi kwenye maisha yangu mimi. Unaniambia ugeni. Ugeni ni wa kwako sio wa kwangu. Kwa hiyo mimi naongea na wewe alafu unaondoka.
Kaka.
Halo.
Nimefika hapo uliponiambia.
Basi sawa, ngoja nimpigie bodaboda hapo aje kukufuata sasa hivi.
Ah, sawa, haina shida.
Dada, samahani. Jikoni kule kuna mahitaji yamepungua. Nilikuwa naomba kama kuna pesa nipatie niende nikanunue.
Kwa hiyo hapa ndani kwangu wewe sasa hivi umekuwa mama mwenye nyumba yangu, si ndio?
Hapana dada.
Ila
Sawa dada, naelewa. Lakini nimeona tu imepungua. Kwa hiyo nimeona sio vibaya nikija kuomba pesa niende nikanunue.
mbona vitu hamna maneno wanunue. Kwa hiyo uje unikumbushe wewe. Kwa hiyo mimi sijui umuhimu wangu mpaka wewe uje unikumbushe wewe. Mjinga wewe, uje unikumbushe mimi eti vitu vimeisha. Wewe nani?
Hello. Niko hapa nani.
Basi dada, nilikuwa naomba unisamehe kama nimekosea.
Maswala ya wewe kuja kunidai mimi hela, oh sijui vitu hamna, sijui nini hakuna, hayakuhusu. Wewe unapaswa kusubiri uletewe, ufanye mahitaji yako ya ndani yanayokuhusu. Sijui kama umenielewa. Na kufanya ambacho kilichokuleta hapa ndani. Maswala ya vitu ndani hakuna, sijui nini hayakuhusu. Ninajua mimi mwenyewe.
Sawa dada, naomba nisamehe.
Unavyojua kwamba misamaha ya kinafiki. Hebu toka hapa.
Karibu sana ndugu yangu. Asante. Hapa ndo nyumbani kwangu, naishi na familia yangu. Pale ulipofikia ni sehemu ambayo ya kazi. Hapa ndo makazi ya kulala.
Na sawa.
Pia naishi na mke wangu.
Ah, sawa.
Wewe mwite shemeji yako muone.
Ah, sawa, haina shida.
Wema. Wema. Ngoja nimwangalie chumbani.
Ah, sawa.